Katika lesson 25 tupo katika kuuliza maswali kwenye present continuous tense, na tukumbuke sifa kubwa ya present continuous tense ni kutumia am, is na are na kitendo kiishie na ing, lakini tunatoa tahadhari, hiyo kanuni inatumika kwa na inayoonekana kwa macho. Sasa kuna na isiyoonekana kwa macho. Kwa mfano tunaposema ninampenda Mungu, ninahisi njaa, nachukia uongo, natokea Singida, hizo ni na zisizoonekana kwa macho. Kwa hivyo hizo hazitumii kanuni ya am, is, are, kitendo na ing. Tulisema kwamba zinatumia kanuni za simple present tense. Kama hujasoma kuhusu simple present tense, rejea masomo ya nyuma, utajifunza kuhusu kanuni za simple present tense. Lakini katika kuuliza maswali katika simple present tense huwa tuna maneno mawili, tuna neno do na tuna neno does. Sasa ni kuombe usije ukachanganya ukasema present continuous tense huwa inaulizia do na does. Hapana, sisi tunaongelea na isiyoonekana kwa macho ndio hutumia do na does. Present continuous tense huwa inatumia am, is na are na kitendo kinaishia na ing. Ni kuombe sana usichanganye. Hapa tunatoa tu exception kwamba ukikutana na na ya Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kina na lakini ambayo haionekani kwa macho, ile katika Kiingereza haitambuliki kama ipo kwenye present continuous tense. Hapana, inatambulika ipo kwenye simple present tense. Kwa hivyo hapa tu tunaiongelea tu kwa sababu tunasikia na. Sasa kwa mfano kwenye simple present tense huwa tuna maneno mawili ya kuulizia, tuna do na does. Na narudia kwamba present continuous tense haitumii do na does. Hapa tunaiweka tu do na does kwa sababu tumekutana na na ambayo kwa Kiswahili inasikika kama ipo kwenye present continuous tense, kumbe ukiihamishia kwa Kiingereza haipo kwenye present continuous tense, ipo kwenye simple present tense. Kwa hivyo siku zote na isiyoonekana kwa macho haitumii kanuni za present continuous tense, huwa siku zote inatumia kanuni za simple present tense. Na simple present tense ina maneno mawili ya kuulizia, kuna neno do na kuna does. Do hutumika na nafsi gani? Isipokuwa najua utarejea kwenye somo ambalo linaongelea simple present tense. Huwa inatumika na I, we, you na they. Does ambayo ina s hutumika na he, she na it. Tulisema maneno mengi yenye s yanatumika na he, she na it. Sasa tuangalie mifano. Unasema unapenda chapati, unamuuliza mtu unapenda chapati. Huyo ni mtu wa pili unayeongea naye ambaye ni second person katika Kiingereza. Kama ni second person singular unamuuliza unapenda. Wangekuwa wengi ni second person plural ambao ungesema mnapenda. Sasa hiyo huu ni nani? Ni you. Sasa angalia hapa, hii na haina kitu chochote kwa sababu huku hatuko kwenye present continuous tense. Haina am, haina is, haina are. Unaingia moja kwa moja kwenye neno penda ambao ni like. Chapati ni chapati. Kwa hivyo taarifa ya unapenda chapati ni you like chapati. Lakini sasa kwa sababu hili ni swali, swali unapoulizia you, you huwa anatumia do. Ndio maana tumepata do you like chapati? Do you like chapati? Pia tulisema do inatumika na I, we, you na they. Kwa hivyo hata ungekuwa unasema je, ninapenda chapati, ungeuliza do I like chapati? Chapati ni neno limechukuliwa katika lugha ya Kihindi. Ingekuwa je, sisi tunapenda chapati, ungeuliza do we like chapati? Nyie mnapenda chapati, do you like chapati? Kwa hivyo do inatumika na I, we, you na they. Twende sentensi ya pili, inasema Juma anachukia uongo. Je, Juma anachukia uongo? Tafsiri yake Juma ni Juma. Hii na haina am, is, are kwa sababu tumesema tu kwamba tumejikuta tu kwa bahati mbaya Kiswahili kinatuingiza kama ni present continuous tense, kumbe na isionekana kwa macho huwa ipo kwenye simple present tense. Kwa hivyo ukiuliza Juma anachukia uongo, hiyo na haina am, is au are na haina ing. Chukia ni hate, kutopendelea ni dislike, uongo ni lies. Kwa hivyo sasa Juma hates lies ndio ingekuwa ni kutoa taarifa. Na sasa hapa kwa sababu tulikuwa tunatafsiri hatujaweka hates, maana chukia ni hate. Hapa tulikuwa tunatafsiri moja kwa moja, lakini ingekuwa unatoa taarifa ungeweka s hapa. Sasa Juma ni he katika simple present tense au hali ya mazoea. Je, tuwa tunatumia hii inatumia nini? Hii inatumia neno does. Ndio maana hapa utauliza does Juma hate lies? Does Juma hate lies? Does Juma hate lies? Kwa hivyo hutauliza Juma hates lies. Unauliza does Juma hate lies? Sasa haya mambo yote unayakuta kwa undani. Ukiyataka kupata hiki ninachokisema kwa undani na kina zaidi, utayakuta katika kitabu hiki cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Hakikisha unakipata, kitakusaidia wewe na familia yako yote. Jinsi gani ukipate popote duniani utaelekezwa, lakini ukiingia Facebook page yetu ya Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili utakuta maelekezo ya jinsi kimetumwa nchi karibia zote duniani. Utaona pale na mifano kwa walioruhusu tuposti picha zao tulipowatumia, tuposti jina lao pale na bahasha. Sasa tukutane katika lesson 26 ambayo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kujibu maswali katika present continuous tense. Usisahau kusubscribe kwenye Ngasa Online TV. Mimi ni mwalimu wako Mwalimu Raphael wa Kiingereza.